Niwaombe sana, busara kubwa sana mnayo, na ndiyo maana mkaweza kuwa katika mabaraza haya. Basi busara hiyo hiyo iendelee kuwaongoza kuhakikisha basi tunakuwa katika majukumu yetu yote yale ya kila siku ya utendaji wetu tunazingatia miongozo hii. Yaani ikitokea kwamba kuna chochote kile kina utata au hakijaeleweka, basi turudi katika mwongozo wetu huu ambao ndio itakuwa ni kama Bible yetu au msahafu wetu katika kwenda kuhakikisha tunatekeleza yale majukumu yetu.
Chombo hiki kinatumika kusuluhisha migogoro mbalimbali katika ngazi ya kata. Lengo la mafunzo ni kuhakikisha kwamba wajumbe walioteuliwa wa mabaraza ya kata wanapata elimu ya juu kuhusu usuluhishi, ambayo hasa ndilo jukumu lao kwa sasa, kwa sababu kabla ya mabadiliko ya sheria mwaka 2011 mabaraza haya yalikuwa yanasikiliza kesi na kutoa uamuzi, lakini kwa sasa sheria imebadilika, wanatakiwa kutoa tu usuluhishi. Matokeo ambayo tunatarajia baada ya mafunzo haya ni kuhakikisha kwamba migogoro ile ambayo sasa inafikishwa kwenye ngazi ya kata inatatuliwa katika ufanisi mkubwa. Kwa hiyo endapo mabaraza haya yatakwenda kutekeleza majukumu yake ipasavyo baada ya kupatiwa mafunzo haya, tunaamini kutakuwa na utulivu mkubwa kwenye familia, kutakuwa na utulivu mkubwa kwenye jamii, jambo ambalo litachangia sana kuleta maendeleo ya katika jamii, katika familia na taifa kwa ujumla.
Migogoro ya ardhi ni mingi katika kata zetu kwa sababu tupo watu mchanganyiko, wafugaji na wakulima. Kwa hiyo mafunzo haya kwa kweli yametufungua, tumepata uelewa vizuri, lakini pia yataweza kutusaidia kutatua changamoto zinazotuzunguka katika maeneo yetu. Tutakapokutana pande zote mbili, ndio haki itakapopatikana. Tunasimama katika ile haki. Ukisimama katika haki, utaweza kufanya usuluhishi kwa pande zote mbili na kila mmoja akaridhika.
Elimu iweze kutolewa katika ngazi zote, kuanzia kwenye ngazi ya kijiji. Watu wapewe elimu hasa kwenye mikutano mikuu ya kijiji, wafike watu wanaohusika na ardhi, au wakati mwingine hasa sisi watu wa mabaraza tupewe nafasi ya kuzungumza, kuwazungumzia wananchi, kuambia pia kuna madhara katika yale migogoro. Maana wakati watu wanaingia kwenye migogoro, wakati mwingine uchumi wanashindwa kuzalisha kwa sababu watakuwa wanaenda kwenye kesi na kupoteza muda wao wa kuzalisha na uchumi wao kushuka. Kwa hiyo tukipewa nafasi kwenye mikutano kuelezea na kuwaleta pia wataalamu wa kueleza, kuwapa elimu, hizi migogoro zitaweza kuisha. Ni vizuri pia watu wengi wakapewa kuwekewa hatimiliki, maana pale tunapowawekea hatimiliki ile mipaka na migogoro itapungua. Na hasa katika wilaya yetu hatimiliki imekuwa gharama sana. Kwa hiyo wananchi wa hali ya chini kufikia kuweka hatimiliki ni ngumu.